Bana, by the way, Star OmmyDempoz aka Pose Pose kutokea nchini Tanzania, moja artist ambaye anafanya poa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia kibongo bongo ukizungumzia miongoni mwa artist ambao muziki wao umepenya nje ya mipaka ya Tanzania, speak about msanii Ommy Dimpoz aka Pose kwa Pose, kwa sababu kwanza anapatikana ndani ya lebo ya Rockstar Africa, moja ya lebo kubwa ambayo of course inatambulika kimataifa kwa sababu imewahi kusimamia mastaa kibao ambao ni wakubwa kwa hapa barani Afrika. Kwa mfano kibongo bongo ilikuwa ikimsimamia msanii Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava. By the way, mnafahamu kipindi ambapo mtu mzima Ali Saleh Kiba alipokuwa anafanya kazi chini ya lebo ya Rockstar Africa, moja ya lebo kubwa ambayo of course ilimpa mafanikio makubwa, lakini pia ilimpa tuzo nyingi hapa barani Afrika, lakini pia kama unakumbuka ilimpa paka tuzo ya MTV Europe kama msanii bora Afrika, au sio? So naweza nikasema kwamba OmmyDempoz kimataifa anatambulika kwa sababu yupo chini ya lebo kubwa, lakini pia meneja wake ni mwanadada Seven Moshi ambaye way back alikuwa ni meneja wa mtu mzima Ali Saleh Kiba. Sasa ukizungumzia Standby, of course amekuwa na ukaribu na lebo ya KingsMusic Records. Speak about mtu mzima OmmyDempoz kwa sababu kwanza amekuwa na ushikaji wa karibu na mtu mzima Alikiba, lakini pia amekuwa na ushikaji wa karibu na lebo nzima ya KingsMusic Records. Japokuwa siku za hivi karibuni kulikuwa kuna tetesi za hapa na pale, baadhi ya watu wakizusha kwamba hakuna mahusiano mazuri kati yake na mtu mzima Alikiba, kitu ambacho of course tulifanya jitihada za kuweza kufuatilia na kufahamia kwamba ni issue ambazo zilikuwa zina ukweli wowote ndani yake, au sio? Na hii ni baada ya watu kuweza kuunganisha matukio kadha wa kadha wakidai ya kwamba kwenye baadhi ya shughuli ambazo mtu mzima Ali kama Ali amekuwa akitokea, OmmyDempoz tumeona amekuwa design fulani kama hayupo, lakini pia support ambayo ile ambayo walikuwa nayo way back ya kupeana support za hapa na pale kupitia social network, aidha ukamposti ukamposti, ni kitu ambacho tunaona kwa sasa hivi kimekuwa hakipo, lakini pia nahisi ni kutokana na watu hawa of course kuwa wanafanya kazi chini ya makampuni mawili, kwa sababu Ali anafanya kazi chini ya Kings, lakini pia OmmyDempoz kama OmmyDempoz anafanya kazi chini ya lebo ya Rockstar Africa, au sio? Sasa OmmyDempoz of course ni miongoni mwa artist tumeona amekuwa na ushikaji na mtu mzima Tommyflavour since way back. Kama mnakumbuka mtu mzima Tommyflavour amewahi kumwandikia nyimbo mtu mzima OmmyDempoz, ilikuwa ni ngoma ya Yanje, moja ngoma ambayo OmmyDempoz mle ndani alimshirikisha mwanadada Shay Shay all the way kutokea Lagos nchini Nigeria, lakini pia ni moja ngoma kali kutoka kwa mtu mzima OmmyDempoz, na ngoma ile of course ilichorwa na mtu mzima Tommy Flavour. Sasa mtu mzima OmmyDempoz of course kupitia social network of course bana amethibitisha kwamba EP ya mtu mzima Tommyflavour ambayo inatarajiwa kutoka ndani ya mwezi wa 9 maarufu kama Road to the Throne, anadai ya kwamba EP hiyo ni kali tena ni kali kupita maelezo, kwa sababu anadai ni EP ambayo of course haijawahi kutokea kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Bana, haya sio maneno yangu mimi ambaye nakusogezea mchongo huu, haya ni maneno ya mtu mzima OmmyDempoz akidai ya kwamba EP hii ya mtu mzima Tommyflavour of course kibongo bongo haijawahi kutokea, kwa sababu anadai kwamba ni EP ya kimataifa. Speak about EP ya kimataifa namaanisha kwamba ni EP ambayo huenda humo ndani kutakuwa kuna collaboration na wasanii kadha kadha, na ukizingatia ni EP ambayo kutokana na uongozi wa KingsMusic Records wanadai kwamba ni EP ambayo ina ngoma zaidi ya 6, lakini pia ngoma kama ya Umu Kwamo ya mtu mzima Tommyflavour aliyomshirikisha mtu mzima Ali Saleh Kiba of course haitokuwemo ndani ya EP hiyo, so zitakuwa zote ni ngoma mpya. So Star OmmyDempoz anadai ya kwamba watu wakae mkao wa kula, kwa sababu EP ya mtu mzima Tommyflavour ni EP kali, lakini pia ni EP ya kimataifa. Bana, kwa wewe shabiki ambaye umekuwa ukifuatilia mziki wa OmmyDempoz, lakini pia ukifuatilia mziki wa mtu mzima Tommyflavour, cha kwanza unazungumzia vipi kuhusiana na ujio wa EP hii ya mtu mzima Tommyflavour? Je, itakuwa ni EP kali kama mtu mzima OmmyDempoz anavyotuambia, au itakuwa ni EP ya kimataifa kama OmmyDempoz alivyothibitisha kupitia akaunti zake za social network? Speak about Instagram kule. Bana, dondosha maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christyboy_TZ, unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, mimi Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.